Ya kwamba haikustahili kuwa hivi, yani hawakustahili kuagwa hivi. Kuna kitu special pengine wangepaswa kuweza kufanyiwa kwa Mkude, lakini pia kwa Nyoni, kwa wakati wote ambao wamehudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukimtazama pia hata Nyoni pia kuanzia Simba B, anakwenda katika senior team, anahudumu ndani ya miaka 13, anahusika katika mafanikio makubwa ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini leo imekuja kuwa hivi. Heshima haijawa vile ambavyo inapaswa kuwa.
Mina kitu ambacho kinachoshangaza, unajua Jonas Gerald Mkude mkataba wake wakati unakaribia kumalizika, nafikiri klabu ya Simba alikuwa wanafahamu, hata yeye pia anafahamu, na nilijua kuna kitu ambacho mwishoni mwa msimu kitafanyika, kwa sababu tetesi za Gerald Mkude kutokuwepo katika msimu unaokuja tulianza kuzisikia mapema kabla hiyo, na tayari hata nafasi yake kwenye kikosi haikuwa nafasi ya kutosha kwa namna moja ama nyingine, lakini pia hata kuwepo benchi, muda mwingine tulikuwa tunaona hata jina lake alipo kwenye wale wachezaji wa akiba kutokana na upana mwingine ambao klabu ya Simba walikuwa nao.
Ndio. Awali is.
Kwa hiyo nilikuwa nategemea mwishoni mwa msimu kwa kuna jambo ambalo linaweza likafanyika kwa Jonas Gerald Mkude. Nilivyoona hakuna jambo lolote, nikategemea inawezekana Mkude akasalia kwenye kikosi cha Simba Sport Club.
Cha Simba.
Huyu ni moja kati ya mchezaji ambaye ni alama ya timu ya Simba kwa nafasi kubwa, kwa sababu hakuwahi kucheza katika klabu yoyote ile rasmi ambayo inashiriki ligi yoyote, iwe daraja ya kwanza, iwe daraja ya pili, iwe daraja ya tatu, iwe daraja ya nne kipindi hicho hakuwahi kucheza. Yeye ametoka katika timu za vijana za Moro Kids. Nakumbuka moja kati ya mtu ambaye alimleta katika klabu ya Simba Sport Club, aliona jina lake, aliona uwezo wake, alikuwa ni Ibrahim Masudi Maestro. Ndio aliweza kuweza kuona uwezo wake akiwa Morogoro. Nakumbuka akaweza kumjoin na kwa Suleiman Matola kwamba kuna kijana huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, ana uwezo mkubwa kweli katika nafasi hiyo. Matola alikuwa ni mmoja kati ya walimu ndio kipindi wanaanza kwenye timu za vijana kutafuta kutengeneza timu ya vijana ambayo itakuwa shupavu. Hiki ndio kizazi chake cha kwanza kabisa, ndio akampata Jonas Gerald Mkude. Bahati nzuri baadaye akaweza kupanda kucheza katika timu ya wakubwa kama unakumbuka, na amedumu kwa Simba takribani miaka 13 yenye heshima kwa mafanikio makubwa.
Ndio.
Nakumbuka Bernard Morrison kwenye moja kati ya siku ya utambulisho aliweza kuongea, ni ngumu sana kwa mchezaji mmoja kudumu kwenye zaidi ya miaka 10 ama kucheza kwenye zaidi ya miaka 10 ukiwa katika uwezo ule. Kuna watu leo wanamzungumza Mkude kwamba kiwango chake kimesababishwa na kutokuwa na nidhamu. Wanasahau kwamba Mkude amecheza muda mrefu, alafu amecheza Simba ikiwa ina pesa na Simba ikiwa haina pesa. Amewahi kuhusishwa na vilabu Azam, Yanga katika kipindi ambacho Simba haikuwa na pesa, lakini aliendelea kusalia katika klabu. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ana heshima kubwa, na nafikiri katika kipindi chake ambacho anachoanza kulisakata kabumbu ndio kipindi ambacho digital platforms zinaanza kukua. Kwa hiyo mambo yake mengi sana ambayo ameanza kuyafanya ndani ya klabu ya Simba yote yapo kwenye record. Sasa unajiuliza ni kwa nini mchezaji kama huyu anaondoka kwenye namna kama hii. Tunachokizungumza ni kwa sababu kama sisi tusingepiga kelele kwenye hili jambo, atapiga kelele nani? Umeelewa? Sisi tunapiga kelele. Na nafikiri kwenye namna ambayo sisi tunapiga kelele, Simba lazima watapambana katika namna ya kutengenezea heshima Jonas Gerald Mkude ili yaweze kukamilika kama sisi tunavyotaka.
Ama pengine sisi Gwamaka tunazungumza watu wa nje, pengine hatufahamu vile ambavyo vinaendelea ndani.
No.
Na pengine labda hatufahamu Boy Mkali vile ambavyo vinaendelea ndani ya taasisi, pengine kuna kitu maalum special ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya ndio.
Hakuna. Sisi Bless, hivi vilabu unavyoviona hivi vilabu vipo. Mimi katika klabu ambayo utanisumbua kupata mambo yake ya ndani ni Azam FC.
Azam, Azam.
Lakini ndani ya klabu ya Simba, ndani ya klabu ya Yanga, sisi tuna watu, tuna ndugu, tuna marafiki, tuna wachezaji wako mule ambao wengine wametusha kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Kila kitu kinajulikana. Hii ambayo unaiona hii, kwa mfano mchezaji angekuwa mchezaji huyo labda angekuwa kuna jambo linakuja kufanyika kwa ajili yake, usingeweza kuona thank you kwenye mitandao ya kijamii.
Kwisha.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hichi ambacho kilichofanyika kwa upande wake kina tofauti gani na Okwa?
Nelson Okwa.
Kina tofauti gani na Erasto Nyoni?
Okra, akina Hakina.
Si hakuna tofauti. Sasa kama kulikuwa kuna tofauti, manake huyu asingehusishwa kuwekwa katika sehemu moja ya kuagwa na wachezaji hao ambao wamecheza kwa muda mrefu.
Pengine kwamba ni inakuja tu kama taarifa rasmi kwamba hawa ni wachezaji wetu ambao tumeachana nao, lakini kwenye uzinduzi labda ile wana siku yao hiyo Simba Day labda anaweza niulize swali kwa mfano
Sawa. Simba Day. Hivi mimi naomba nikuulize swali. Kwa mfano, Simba Day ni maandalizi ya kuelekea katika nini?
katika msimu mpya
Aya, kwa mfano Mkude yupo na zake na Geita wameenda zao kambi na ni Kenya. Mkude kaenda Kenya kwenye
kwenye pre-season, sasa huenda haijatokea, huo ni mfano.
kwa sababu ndio tunauliza, tunauliza Simba Day inakuwaga tarehe 8 mwezi wa 8, si ndio?
Ndiyo, ambao ni kutoka miezi miwili kutoka sasa.
Aya, sasa na inawezekana muda mwingine
Huu ni mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa
Grace.
kwa mfano Mkude kasajiliwa na Al Hilal Omdurman, kaenda kule.
8. Nitakuja kwako Deo Trophy. Sawa. Ndio.
Unampata wapi Mkude kumtengenezea heshima? Wakati kipindi hicho alichozungumza hata kama
Unataka kuamini kwamba Boy Boy Mkali katika hiyo miezi miwili taratibu zote zitakuwa zimeshakamilika, labda transfer na nini. Sitaki kuongelea kwa ukubwa kabisa, lakini najaribu kusema ya kwamba sawa, pengine anaweza akawa asiwepo katika nchi yetu ya Tanzania, kwamba watamuaga vipi na wakati tayari ameshakwenda zake kule, mfano Al Ahly, Al Hilal Omdurman kule, vitu vitakuwaje?
ndio tunauliza. Ndio hiyo, ndio maana kunauliza kwa nini wachezaji wengine ambao unawazungumza washawahi kufanywa kwenye Simba Day ni kwa sababu kwa kuna delay ya mikataba yao.
Tusubiri na tuone.
Unakuta mtu mkataba wake unamalizika mwezi wa 8, unamalizika mwezi wa 9. Kwa hiyo unakuta yule mtu ana delay, lakini Mkude mkataba